Rangi hii ya BLUE ni bahari.
Ndugu zangu, jambo hili sio la mzaha. Nalionya kanisa la Bwana, kanisa la Kipentekoste, kanisa la kiroho ulimwenguni kote, kwamba jambo hili ni jambo la hatari, ni jambo la fedheha, ni jambo ambalo ni la kutisha. Nini maana yake? Inawakilisha nini bendera kwenye kanisa la kiroho? Mbona Yohana Mbatizaji hakuwa na bendera yoyote akiwa anaandaa njia kwa ajili ya Yesu Kristo? Yesu alipokuja hakuwa na bendera, na yeye ndiye mwenye kanisa. Yeye ndiye mwenye kanisa, lakini hakuwa na bendera yoyote aliyoishauri au kuiagiza au kuiamuru iwekwe. Yesu mwenye kanisa hakuwa na bendera. Na alipokuwa anaingia Yerusalemu akiwa amepanda mwanapunda, wakimshangilia na mitende ikiwa imenyanyuliwa, wakimtandikia nguo chini, kama bendera ingekuwa ni ya muhimu kwenye kanisa la Yesu, hapo ndio wakati mzuri ambapo Yesu angeingia na ile bendera pale juu, angeingia nayo pale. Lakini hakuwa na bendera hiyo Yesu. Mitume 12, wanafunzi 12 wa Yesu hawakuwa na bendera. Paulo aliyeandika nusu nzima ya Agano Jipya hakufundisha kuhusu bendera, hakuagiza bendera iwepo, wala hakuamuru bendera iwepo, wala hakushawishi bendera iwepo. Haikukuwepo na bendera wakati wote, majira ya kwanza ya kanisa, majira ya pili ya kanisa, majira ya tatu ya kanisa la Yesu Kristo duniani, bendera hakuna. Majira ya 4, majira ya 5, majira ya 6, mpaka majira hii ya 7 na ya mwisho kabisa, tarehe 13 Januari 2019, ndio kanisa ambalo seemingly is the more holier than other churches around the world. Kanisa ambalo linajitanabahisha, inaaminika kwamba ndio kanisa pekee la kiroho kuliko mengine. Mengine ni maasi, wengine ni waasi, lakini hilo ndio kanisa lililo na Mungu. Kama haumo humo ndani, kuna uwezekano usiingie mbinguni. Sasa ndio wanainua bendera sasa ya kimwili kabisa na kuanza na amri kutolewa ipeperushwe kwenye maeneo yote nchini, kwenye maeneo yao yote nchini Tanzania, tena kwa niaba ya washirika wa kanisa hilo ndani ya nchi na nje ya nchi. Hili ni jambo la hatari sana. Sasa bahari,
Rangi hii ya BLUE ni bahari.
ukisoma Biblia utagundua kwamba bahari haijawahi kuwa kitu kizuri cha kujilinganisha nacho na kujitambulisha nacho. Sasa amesema rangi ya BLUE inawakilisha bahari mara tatu kabisa. Sio hakuteleza ulimi, karudia bahari mara tatu. Rangi ya BLUE inawakilisha bahari. Sasa utagundua kwamba kwenye Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 41 Yesu aliikemea bahari. Utaona kwenye Marko 4:35 mpaka 41 Yesu amekemea bahari, akaiambia nyamaza utulie. Kwenye Luka 8:22 mpaka 39 Yesu amekemea bahari. Kwenye Mathayo 8:23 mpaka 27 Yesu amekemea bahari. Paulo alivunjikiwa merikebu baharini. Matendo 27 mstari wa 27 hadi 44. Utaona Petro alipojaribu kutembea juu ya bahari alipigwa na hofu, alipigwa na wasiwasi na mashaka, akaanza kuzama mpaka Yesu alipomshika mkono. Bahari sio kitu kizuri. Ni Yesu tu ndiye aliyeweza kutembea juu ya bahari. Bahari ikiwa inawakilisha udunia, bahari ikiwa inawakilisha mfumo wa maisha wa dunia hii ambao unapingana na mfumo wa maisha wa Mungu.
Rangi hii ya BLUE ni bahari.
Ni mwanadamu mmoja tu katika historia, Yesu mwana wa Adam, ndiye aliyewahi kuishi katika dunia hii, katika mfumo huu wa maisha ya duniani hapa, bila kutenda dhambi, bila kuzama dhambini, kwenye uovu na uhalifu na kwenye uchafu na pollution ya dunia hii. Ni Yesu peke yake. Petro akiwakilisha wanadamu wengine wote, sisi kwa namna moja au nyingine tumewahi kuzama kwenye dunia huu. Ndio maana Yesu amekuja ili atushike mkono kama alivyomshika mkono Petro. Bahari sio jambo zuri la kujiwakilisha nalo.
Rangi hii ya BLUE ni bahari.
Kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 4 tunafahamu vitu viwili tu ambavyo havitakuwepo mbinguni. Cha kwanza, hakutakuwa na bahari.
Rangi hii ya BLUE ni bahari.
Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza, mbinguni hakutakuwa na bahari, ila mbinguni kuna mto wa maji ya uzima. Ufunuo sura ya 22 mstari wa kwanza, ila bahari tu haitakuwepo. Jambo la pili ambalo mbinguni halitakuwepo, hakutakuwa tena na kutoka machozi, kulia machozi, maombolezo yale hayatakuwepo, lakini pia na kifo hakitakuwepo. Machozi hayatakuwepo na kifo hakitakuwepo. Haya ni mambo ambayo mbinguni hayapo. Bahari haitakuwepo mbinguni. Iweje msomi nguli wa Biblia, mwalimu wa chuo cha Biblia, kiongozi wa kiroho shupavu katika kanisa la Kipentekoste aseme kwamba rangi ya BLUE kwenye bendera ya dini hiyo inawakilisha bahari? Tena mara tatu, bahari, bahari, bahari. Kuna nini hicho ambacho kimeanzishwa ili wengine wakopi? Kiende wapi? Kizazi hiki kinapelekwa wapi? Wapi? Wako wapi wale wazee, wazee waliolilea kanisa hili? Wako wapi waweze kusema jambo? Ni sawa tu na kumzaa mtoto wa kiume ukamuita wa kibahari. Yaani unamzaa mtoto wa kiume unakosa majina kabisa, Yakobo, Petro, Lazaro, Imanueli, Yohana. Majina yote yanakosekana, lakini unamuita mtoto wa kibahari. Leo bendera inazinduliwa, jambo la fedheha ulimwenguni kote, halafu rangi ya BLUE inawakilisha bahari, kitu ambacho mbinguni hakitakuwepo.
Rangi hii ya BLUE ni bahari.
Unasoma Biblia kuhusu bahari, bahari ya Shamu, Kutoka sura ya 14 mstari wa 21 hadi wa 22. Bahari ya Shamu ilikuwa ni kizuizi cha watu wa Mungu wasiende kwenye baraka yao, nchi ya ahadi. Ikabidi Mungu aipasue bahari. Bahari ni ya kupasuliwa. Unagundua kwamba bahari ya Shamu, Farao na jeshi lake walifia humo kwenye bahari. Bahari inaambatanishwa na vifo vya ajabu ajabu. Bahari inaambatanishwa, inawakilisha hofu na mashaka, vifo. Bahari inawakilisha machafuko. Bahari, Yesu amekanyaga bahari, ametembea juu ya bahari. Yesu amekanyaga, ametembea juu ya bahari. Baharini, maandiko yanasema baharini kuna mnyama wa ajabu ametajwa kwenye maandiko matano tofauti tofauti kwenye Biblia. Mnyama Leviathan, ambaye ni mnyama anayejiviringa kwa yule anayewindwa na kunyonga na kuua. Leviathan ni kiumbe, ni joka lenye magamba kama mamba. Ni reptilia mbovu mbaya anayeua mimba, Leviathan. Nakupa maandiko hayo kuhusu mnyama huyo. Bendera haina nafasi yoyote kwenye kanisa hai la kweli la Yesu Kristo, haijawahi kutokea. Bendera, rangi ya BLUE ya bendera kwamba ni bahari. Bahari sio kitu kizuri kwenye Biblia, kithiolojia, kibiblia, kimaandiko, kiroho. Bahari haitakuwepo mbinguni kabisa.
Yaani bahari kukosekana mbinguni, ndio maana hakutakuwa na machozi na kilio na hakutakuwa na kifo mbinguni, kwa sababu bahari haipo na hayo yote hayatakuwepo. Huyu mnyama mkubwa wa ajabu, joka anayeitwa Lewiathani kwenye Biblia ametajwa mara 5 na yuko baharini, yuko kwenye bahari ambayo haitakuwepo mbinguni. Na joka huyu ukisoma maandiko na kupa maandiko yanasema anasubiri adhabu ya Mungu. Huyu joka Lewiathani anasubiri adhabu ya Mungu. Andiko la kwanza kuhusu huyu joka mnyongaji wa mimba, muua mimba, Zaburi 74:14. Andiko la pili kuhusu Lewiathani, Ayubu 3:8. Andiko la tatu kuhusu Lewiathani, Isaya 27:1. Andiko la nne kuhusu Lewiathani, Ayubu 41:1. Andiko la tano na mwisho kuhusu huyu joka Lewiathani, mla mimba, anayenyonga na kuua, anayekaa baharini, ni Zaburi 104 na mstari wa 26. Bendera haina nafasi kwenye kanisa la Yesu. Lakini pia ukisoma Yohana 18 mstari wa 36, Yesu anasema ufalme wangu sio wa dunia hii. Maana yake ni kwamba kwenye Luka 17:20 hadi 21 anasema tena ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Na kwa sababu hiyo hakuna haja, kwa sababu hakuna ofisi physical ya Yesu duniani, hakuna majeshi ya Yesu physical duniani, huwezi kuiona serikali ya Yesu physical duniani. Ndio maana hakuna bendera ya Yesu Kristo duniani physical, kwa sababu haya mambo ni ya kiroho na Mungu ni roho, na bendera yetu ni Mungu ambaye ni roho, inapepea ndani yetu. Tunapo namna ya kupeperusha bendera hii, Jehova Nisi, Mungu huyo Jehova ambaye ni bendera yetu, namna ya kupeperusha ni kuishi sawasawa na mapenzi yake, ni kuishi sawasawa na maagizo yake. Ndio namna ya kupeperusha bendera hii ambayo ni Yehova, Yehova huyu ambaye ni bendera yetu. Vinginevyo hizi harakati zinaashiria mambo yasiyo mazuri. Hizi harakati za mabendera kuinua vitu visivyoeleweka vikuwepo kwenye kanisa la kiroho. Naumia sana kuona kanisa la kiroho linaondoka nje ya mstari. Nasikitika kuona kanisa la kiroho linakuwa la kidunia, linafuata siasa za kidunia, linajifananisha na mifumo ya kidunia, ya tawala za watu wa kidunia. Kanisa la kiroho linakufa kwa kasi ya ajabu sana. Yamebaki majungu kwenye kanisa la kiroho, mivutano, makundi makundi ndani ya kanisa moja, makundi makundi, kundi la wale wanaodhaniwa kuwa wao ndio kambi tawala, kambi tawala yenye mbwembwe na hila nyingi dhidi ya wale wanaodhaniwa kuwa wao ndio kambi ya upinzani, wanaosakamwa, wanaovunjwa nguvu, wanaotawanywa, wanaotendewa hiana, wanaozungukwa. Ni vitu vinavyoumiza moyo wangu, ni vitu vinavyosononesha. Sasa ikienda hii, watu wanaanza kuishi badala ya kumtetemekea Mungu wanamtetemekea mtu, badala ya kumtumikia Mungu wanamtumikia mtu, kwa sababu usipomtumikia huyo mtu unaondolewa kwenye mfumo, unatupwa kijijini huko, unaondolewa, unahamishwa. Mungu aliponye kanisa lake. Wewe unayenisikia, maonyo haya yakusaidie. Chunguza maandiko, soma maandiko, uone kilicho sahihi, ukifate kilicho sahihi. Waliokosea wajirekebishe, na mliosikia na kuyaona hayo msiige, msifuate, sio jambo la kiroho. Na Mungu alisaidia kanisa lake ulimwenguni kote Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen.